Bonjour ndugu wapenzi wa Kongo na wapenzi wa Kongo ambao mnazungumza hii lugha ya Kiswahili. Mimi ni Nyamuhombeza Ombe, mimi pia ni Mkongo au Mkongomani kutoka nchi ya Finland. Mimi ni mzalendo ama patriote ambaye anaipenda nchi kwa dhati na ninafuatilia hali ya nchi kila siku inayokuja na inayopita. Nimekuwa nikizungumzia mambo ya nchi yangu tangu miaka kadha wa kadha, na video nyingi zangu pekee ziko kwenye hii channel kwa lugha tofauti. Wengi mmenifuata zaidi sana kwenye Radio BBC, Sauti ya Amerika na media nyingine nyingi. Leo nilitaka kuzungumzia kwa machache hali ya usalama ambayo bado ni mbovu nchini mwangu. Watu wanaendelea kuuawa mashariki mwa nchi katika province ya Nord Kivu, Ituri, Beni, Bunagana, Rutshuru na katika province ya Sud Kivu huko kwenye milima mirefu ya Itombwe. Ila labda leo tuzungumzie tu Ituri, Beni, Bunagana na Rutshuru, na siku zijazo kwa neema ya Mungu tutarudi tuzungumzie South Kivu na mahali pengine, maana sio hapo tu. Leo hii kuna kuwa hali ya ukabila nchini, kuna makabila mbili wanapambana tena, kabila la Wayaka na Wateke katika province ya Bandundu, wanapigana wanachinjana kwa leo hii. Shida ni kwamba serikali yetu imeonyesha udhaifu kabisa, udhaifu wa kutosha katika kumaliza migogoro kama hii. Pamoja na hayo, kila mtu Mkongo ambaye anafuatilia hali ya DRC anajua vizuri nikizungumzia etat de siege ninamaanisha nini. Etat de siege ambayo ilisainiwa na kuwekwa muhuri na rais wa nchi Etienne Felix Tshilombo ilikuwa na mada au lengo ama shabaha kuu kuleta amani katika kaskazi ya Kivu ya kaskazini au North Kivu. Hapo ninamaanisha katika province ya Ituri na maeneo ya Beni. Lakini tangu hapo mwezi wa Mei, yani mwezi wa tano mwaka jana 2022, mauaji yanaendelea na watu wanakufa kila leo tena kiolela. Mbali na kwamba majeshi yako, mbali na kwamba MONUSCO iko, mbali na kwamba ulimwengu mzima unatizamia, watu wanaendelea kufa, na wahenga walioko maeneo hayo wanasisitiza kwamba mauaji yamekuwa sasa maradufu kilinganisha na hapo mwanzo, yani mwanzoni mwa etat de siege.
Watu wanapiga kelele, watu wanaulia msaada, wanautafuta msaada na hawajui msaada wa utatoka wapi. FARDC, jeshi la DRC limefanya kila liwezekanalo, lakini mara nyingi wamesalitiwa na wale ambao wamo ndani ya FARDC wenyewe, maofisa tofauti ambao wamevifanya vita hivi na mgogoro huu kuwa beberu, kuwa business ya kujiridhisha na kujitajirisha. Hiyo ni moja. Pili ni kwamba katika FARDC kwenyewe na katika polisi ya nchi kumeingiliwa na Wanyarwanda wengi na hao ambao ni majasusi wa Rwanda. Jeshi linapopangilia kufanya kila lile liwezekanalo ili kupigana na adui na kumutoa nje ya nchi, kila mpangilio na habari zote zinapelekwa kwa upande wa adui na hawa Wanyarwanda ambao wameliingilia jeshi. Ration ya majeshi ya serikali inaporwa na maofisi fulani fulani, mishahara yao inaporwa. Tiba kamili ya majeshi wale ambao wameumia kwenye shamba la mapambano hamna kabisa. Majeshi wale ambao wanapoteza maisha yao, familia zao hazigharamiwi kwa njia yoyote ile. Na tunayo historia mbaya kweli kwamba ya kuwa kila ofisa aliyepigana kwa uzalendo na nguvu zake zote ili kuleta amani mashariki mwa Kongo alisalitiwa na mwishowe kuuawa, na mifano ni nyingi, mifano ni nyingi kabisa. Mfano wa karibu sana ni ule wa General Bauma, wa Kanali Mamadou Ndala na kadhalika. Pamoja na hayo, Rais Felix Tshisekedi alifanya kosa kubwa kuyaleta majeshi ya Uganda na kuyaweka katika Beni na Ituri, akifikiria kwamba hili litasaidia kumalizana na mgogoro wa ADF. ADF ambao ni majambazi wa Uganda ambao wamekuwa miaka nenda miaka rudi kwenye udongo wa Kongo na kuwaua Wakongo. Maswali yamekuwa yakitokea hapa na pale kujiuliza, kwani wasipiganie nchini kwao? Kama vile wengi wanajiuliza, kwani M23 ilipitia wapi kutoka Uganda, kutoka Rwanda na kurudi tena kupigana nchini Kongo? Wengi tunajiuliza mwisho wa haya yote ni gani? Basi shida na maswali ni mengi. Wengi wetu tunafikiri kwamba etat de siege haina na maana, kama vile MONUSCO haina tena na maana kuweko nchini Kongo. Kuweko kwa etat de siege, kuweko kwa MONUSCO, kuweko kwa majeshi ya Uganda kwenye udongo wa Kongo hayajamfalia Mkongo kitu chochote zaidi Mkongo wa mashariki mwa Kongo. Kwa hiyo tunaomba etat de siege ingeliondolewa tu, sababu haisaidii lolote. Majeshi ya Uganda yatimuliwe toka Kongo, warudi kule walikotoka. Halafu kuwe na mekanisme fulani ya kudesinfiltre FARDC.
Wale Wanyarwanda ambao wanapatikana katika FARDC wajulikane, washikwe na vyombo vya sheria vifanye kazi. Wale maofisa ambao wako katika RDC ambao ni wasaliti washikwe na vyombo vya sheria vifanye kazi, na sio maofisa wenyewe. Kunapatikana hata miongoni mwao wanasiasa wa Kongo ambao pia ni wasaliti, wanatumika na vikundi fulani fulani vya kijeshi, wanawasupport kwa kila hali na mambo, nao washikwe na serikali, yani vyombo vya sheria vifanye kazi. Lakini je, wakati nchi inaendelea kupasuliwa, watu wanauawa kabisa, na kuna mambo mengine ambayo nyuma ya mawazo ya kila mtu yanaandaliwa ya kuigawa Kongo na kushika mashariki yake yote na kuongozwa na watu fulani wakisaidiwa na Rais Museveni na Rais Kagame, yani Museveni wa Uganda na Kagame wa Rwanda. Huku nyuma Rais wa Kongo mwenyewe Felix Tshisekedi na watu fulani wa serikali yake wako katika sherehe, wana sherehe huku na kule, wako katika fete kama tunavyosema kwa Kiswahili chetu cha Kongo, kwanza Kinshasa, halafu wanatumia mali ya nchi. Rais anachukua ndege, anajaza ministers, anajaza watumishi wa serikali kwa mamia ili waende washerekee harusi au sijue matokeo fulani ya binamu yake huko Belgium au Brussels. Kweli kabisa, rais anayeongoza nchi ambako wananchi wanauawa kila siku inayopita, wanakufa kabisa. Ituri wanalia, Beni wanalia, Rutshuru wanalia, Bunagana wanalia, Sud Kivu huko Minembwe, Itombwe wanalia. Rais hajali. Nchi inaporwa kabisa kwa hali ya juu, hali ya juu. Depute wa nchi mshahara wake ni 21,000 dola za Amerika, yani 21,000 kama tunavyosema kwa Kifaransa. Mwananchi yule wa chini zaidi huku akiishi kwa dola 1 kwa siku. Tizama nyuma kwanza uone mshahara wa mwanajeshi wa Kongo ambaye anaipigania nchi, maporini ndiye analala na maisha yake yote ni kama yako kwenye chongo la mkuki, kwa maana hajui ya leo. Ndiyo sisi sote hatujue ya kesho, lakini mwanajeshi mwenyewe anajua kwamba saa yoyote, dakika yote ile anaweza akachukuliwa maisha. Tizama mshahara wake. Polisi, mwananchi ambaye analala usiku na mchana akilinda usalama wa wananchi na mali zao, tizama mshahara wake. Mganga ambaye anatutiba sisi raia, tizama mshahara wake. Mfanyakazi wa serikali yule wa chini, tizama mshahara wake. Na utizame sasa mshahara wa minister, utazame mshahara wa mbunge wa Kongo ambaye nimeseme, tusiseme sasa viongozi fulani fulani katika Senate ya Kongo, katika bunge la Kongo, hasa tukiingia kwenye ofisi ya rais. Ebu ndugu zangu, nchi inaporwa, Inaporwa. Mwanasheria Kaluba alisema ni detournement intellectuel, na ni hii inafanyika sasa kwa leo. Waliitumia kwa Kamerhe, lakini sasa kwao ndio hoi hai. Tunaenda wapi wa Kongo? Tumlilie nani aisaidie hii nchi? Mbali na hayo, kuna mambo ya ukabila ambayo sasa yanazidi yale binadamu anaweza kuyastahimili. Nchi imekuwa ni ya Waluba wenyewe tu ama wandugu kutoka province ya Kasai. Wiki iliyopita rais wa nchi amewachagua wakurugenzi fulani fulani wa kutumikia institutions fulani za nchi 24, yani 24 na 24 kama tunavyosema Kongo, na miongoni mwao 17 ni Wakasai au kutoka eneo la Kasai, katika nchi ambayo ina ukoo na makabila zaidi ya 400 kunateuliwa watu 24 na 17 miongoni mwao ni wa eneo la Kasai. Hili likiongezeka bado kwa yale ambayo yamekuwako katika ngazi fulani fulani za serikali ambako dhidi ya 60, 160 ndugu zangu ni kutoka eneo la Kasai. Sababu tu rais wa nchi pia ni kutoka eneo la Kasai. Hili halijakuweko katika Kongo, halijakuweko. Halafu kwa nguvu zote kabisa tunayapinga haya. Tunaomba Wakongo wote wawekwe kwa ngazi moja na kuchangia sawa sawa ile kidogo ambayo inawapasha wachangie. Watu wale ambao katika jeshi na katika polisi inabidi wapandishwe katika ngazi fulani, wapewe ranks fulani kuitumikia nchi. Watu wanachaguliwa kwa njia za rushwa, kwa maeneo wanaotoka, kwa ukabila, kwa ujuzi, na bali sio kwa kuwa wanastahili. Hii corruption inatupeleka wapi? Rutshuru bado inabaki kuwa katika mikono ya Rwanda na M23 hivi sasa miezi miwili na nusu, huku wahenga wamepiga hesabu na kukuta kwamba M23 inajiingizia kupitia mpaka wa Bunagana milioni 6.5 kila mwezi. Hesabu sasa, miezi miwili na nusu ni milioni ngapi? Ni hiyo tu wamepata kuhesabu. Sasa zile ambazo hawajui zinaingia kwa njia nyingine ni mamilioni au sio na bilioni. Watu wa Rutshuru wanalia, watu wa Bunagana wanalia, waliokimbilia Uganda huko wanapigwa bakora kwamba wawapeleke maeneo ambao hawataki, na wao wanakataa, wanachagua warudi Kongo ili wakafie Kongo kuliko kwenda kufia mahali ambako hawataki. Ndugu zangu, hili jambo sasa leo ni majonzi tu, ni kilio. Tunaposimama sisi watu wa mashariki mwa Kongo, Eastern Region ya Kongo, kusemea ukabila huu ambao umekuwa huko magharibi mwa nchi, yani maeneo mengine ya Kongo zaidi Kinshasa, sisi watu wa mashariki wanatufanya kuwa Wanyarwanda, na haya ni lazima yaishe, ndugu zangu, maana tunaokufa ni sisi watu wa mashariki, na vita hivi vyote ambavyo vimetugusa Kongo, hakuna Mkongo mwingine ambayo yamegusa ya zaidi kuliko mtu yeyote yule wa mashariki, na lazima haya yakome sasa kabisa.
Kwani kila mtu ambaye anatokea mashariki mwa Kongo awe Mnyarwanda akisemea mambo ya ukabila ambayo yanavunja serikali ya Kongo hii leo? Kwani mtu akisema yasiyoendelewa, kwani mtu akisema Bunagana imeachwa katika mikono ya waasi na Rwanda, kwani mtu akisema kwamba rais anaiacha nchi ili asherekee fete fulani fulani hapa na pale, kwani mtu akisema kwamba nchi inaporwa na watu na serikali yake mwenyewe, yani haya yote tukiyasema ndio yanatufanya kwa Wanyarwanda. Umoja wa Mataifa umetuachilia, umeachilia Kongo. Serikali za Ulaya zimeachilia Kongo. Nchi za East African Community zinacheza mchezo wa ujanja kwamba wanasaidia Kongo, huku nao faida zao ndio zinawaleta Kongo. Tufungue macho, tujue la kuifanyia nchi hii. Tuwe macho ndugu zangu, tuache kukulana kama nzige. Unajua nzige, unapokamata nzige fulani unafungia katika chupa fulani, wenyewe wanakulana wenyewe kwa wenyewe katika chupa hili wanakulana, bado hawajui kwamba kuna mafuta yanawachunga kwa jikoni huko. Hii hali haitatusaidia ndugu zangu. Kitachotusaidia sisi wa Kongo leo ni kwamba tubaki kuwa umoja, tuweke mawazo yetu na nguvu zote kwa pamoja, ili tuilinde nchi yetu, tuitetee nchi yetu. Kuna yale tunayafanya, hatukae kabisa sisi watu ambao tunakuwa huku nchini za Ulaya. Tunakuwa na opportunity ya kukutana na watu wakuu, kupeleka sauti zetu mbali zaidi, kutetea nchi yetu ya Kongo pale kunakostahili, na tunajua tutakuwa tupo au tutakuwa hatupo tena, lakini matunda ya haya tunayoyafanya yatajitokeza siku fulani. Tunayo mengine tungekuwa tunayafanya mbali na kuja hapa tuyaseme haya tunayoyasema, lakini yanatusaidia nini ikiwa tutakuwa huku tukijifurahisha katika mambo yetu, huku nchi ikipelekwa katika mikono ya waasi, huku nchi ikiporwa, huku baba zetu, mama zetu, ndugu zetu ambao wako nchini huko wanateswa, wanauawa, njaa yote inawaua, masomo hamna, infrastructure ya nchi hamna, barabara hamna, yani kila kitu kimebomolewa kabisa, na pesa yote ya nchi inaingia kwenye mifuko ya kundi dogo tu la watu. Oh, Mungu saidia DRC na watu wake. Mungu saidia nchi yetu DRC, uiokoe, uipe viongozi wanavyostahili kuipeleka nchi hii kwenye destiny, kwenye ushindi. Basi nafikiria sitazungumzia mengi. Katika video inayofuata tutazungumzia mambo zaidi pia. Hivi vita ambavyo viko mashariki mwa Kongo kwa njia moja wala nyingine vinasaidia parti au pouvoir katika nchi. Maana mnajua mwaka kesho mbele ya mwezi wa 12 au mwezi wa 9, yani mbele ya Septemba au Disemba mwaka kesho, lazima kuweko na uchaguzi DRC. Nayo maandalizi ya uchaguzi yangekuwa tayari yameshaanza, wala hayajaanza. Na chanzo wanataka kueleza baadaye kwamba haiwezekani kuandaliwa uchaguzi sababu ya vita ambavyo vinaendelea mashariki mwa DRC, kwa kuwa watu wa mashariki wao pia wana haki ya kujichagulia viongozi. Mara nyingi ninasema hapa kama nabii, wengine hawanikubali na wananikubali baadaye tu, lakini subirini kidogo, mtayasikia, mtayaona, mtayasoma katika magazeti haya ninayanena leo hii. Hii nchi ya DRC haijakuwa na uongozi mbovu kama ulioko leo hii. Tangu Kasavubu, tangu Mobutu, Laurent Kabila, Joseph Kabila na leo hii, hii nchi haijakuwa na udhaifu wa hivi, wa namna hii, haijakuwa na ukabila wa namna hii. Mungu atusaidie pamoja. Mungu aisaidie nchi yetu DRC. Watoto wetu warithi amani katika nchi yetu, wakule matunda ya nchi. Basi ndugu, tunakaribisha mawazo yako. Jiandikishe kwenye channel yetu hii, yani usubscribe au jiabone, upartage haya mawazo na ulike. Ni msaada kwa haya yote tunayoyafanya. Basi mawazo yako mazuri nayo yatakuwa ni msaada hapa. Mungu ailinde Kongo na Wakongo kwa jumla. Asante, mubarikiwe.